Mungu anapo ya kwanza, unabii aisipinge neno la Mungu. Ya pili, wewe kama wewe lazima uwe na uhakika ya unabii ambaye Mungu alisema juu ya maisha yako. Mungu alikwambia wewe nini juu ya maisha yako?
Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya imani na unabii.
Muhimu sana. Namba tatu, kuna kitu kinaitwa hatima. Hatima ni nini? Kusudi la Mungu kutuleta duniani. Unabii wowote unaopingana na hatima yetu. Mimi naweza kuwa na hatima ya kuwa mhubiri. Nabii ananiambia na kuona wewe ndio utakuwa rais wa nchi, haitatokea. Kwa sababu hatima yangu nimeitwa kuwa mhubiri. Sasa hatima, ndio maana ni vizuri mtu ajue hatima yake, kusudi lake ya kuja duniani. Sasa ni muhimu sana. Lakini pia katika ulimwengu wa unabii lazima kujua kama kuna ofisi ambayo ni hatari sana ni ya unabii, kwa sababu unabii ina vipengele. Unabii una masikio, una kinywa, una macho na una moyo. Maana yake nini? Unabii kuna kuongea, Mungu anasema. Ndio maana ukiona wakati mwingine Biblia inasema, utasema Mungu anasema. Ukisoma kwenye Biblia, unabii imebeba neno la hekima, neno la maarifa. Hapa ndo watu wanakosea. Neno la hekima, neno la maarifa na kitu kinaitwa unabii. Unabii haiwezi kwenda kinyume. Lakini kuna neno la hekima na neno la maarifa. Neno la maarifa, naona kuna wake wawili. Hiyo sio nabii, hiyo neno la maarifa. Naona kesho kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwako. Hii ni neno la maarifa. Na kuna wakati pia inaweza kwenda tofauti. Kwa sababu hii ni neno la maarifa. Neno la maarifa ni kitu ambacho unaweza kugundua chini ya msaada wa Mungu. Kuna neno la hekima. Yusufu akaitwa ikulu, akatafsiri ndoto. Mfalme anauliza tufanyeje? Akaleta neno la hekima. Lakini unabii ni kitu ambacho Mungu anasema. Baada ya siku moja nitafanya moja mbili tatu. Mungu anasema. Hiyo ni kitu kingine. Sasa katika unabii, kwanza kuna sauti, Mungu anaongea. Ya pili kuna kusikia. Sasa hapa ndo lazima kuna uhatari. Katika kusikia ni kama lazima kwanza kujua frequency yako, je, inashika vizuri. Hata radio, tunaposikia radio, ukiweka antena vibaya unaweza kupata frequency mbili kwa wakati mmoja.
Maana ni frequency and accuracy.
Yeah. Kwa wakati mmoja unapata vitu viwili. Maanake Mungu anaweza kuongea, shetani naye anaongea.
Kwa unashindwa kuwa clear.
Unashindwa kuelewa. Ndio maana kuna mfalme kwenye Biblia alianguka namna hiyo kwa sababu aliona manabii wengi wanamtabiria ushindi. Mmoja tu anamtabiria kushindwa, akasema hapana. Maana anasikia pande zote mbili. Lazima ni sasa ni usipokuwa makini, ndio maana unabii lazima mtu awe na neno la kuelewa hiyo neno. Ya tatu, tuna kitu kinaitwa maono.
Ambao ni macho sasa.
Macho sasa. Maono imekaa kwenye vitu viwili. Maono imekaa kwenye ndoto na kwenye maono ya mchana. Kuna zote ziko kwenye vision. Mtu anaweza kulala unaona. Lakini pia sasa lazima ujue hiyo ndoto inatoka kwa Mungu au inatoka kwa adui. Kwa sababu Mungu anasema, shetani naye anasema. Mungu anaweza kutuonesha kitu, adui. Kwa sababu Biblia anasema tunapolala Mungu anatuma malaika wake atuletee au baraka juu yetu, lakini usiku ule ule kuna muovu anakuja kuiba.
ujumbe
Maana katika wakati ule usiku unaweza kupokea vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa lazima ujue ujumbe huu ni ya Mungu au sio wa Mungu. Sababu ujumbe wote unaoleta hofu, unaoleta mashaka kwa mtu ina uhatari mbele. Lakini katika pia maono, kuna maono ambaye mtu una macho yako lakini unaona. Maanake Mungu anaweza kukuonesha macho yako wazi lakini unaona. Sasa lazima ujue hatua hiyo. Lakini pia kuna moyo. Moyo kuna kitu naitwa intuition. Maanake kuna kitu ambacho unakaa lakini moyoni mwako unahisi huyu anaweza kuwa mchawi. Unahisi huyu anaweza. Sasa lazima uweze kutenganisha, kwa sababu katika swala ya kinabii kuna Mungu, Kuna mtu na kuna akili ya mtu, kwa sababu Biblia inasema kwa shughuli nyingi mtu anaweza kutengeneza pia ndoto.
Sometimes.
Sasa Mungu anasema, shetani naye anasema. Ukisoma historia ya Ayubu utaelewa ya kwamba kuna wakati shetani aliongea, kuna wakati Mungu aliongea, lakini pia kuna wakati akili za mtu inaweza kuongea. Ndio maana hata hizo ishu za watu wanaopendana kwamba nimeota tumefunga ndoa na mpenzi wangu, inaweza kuwa wakati mwingine mtu amejazwa hiyo kichwani mwake ameota.
Anafikiri zaidi.
Yeah. Unaona? Sasa ndio mtu anaenda kuota hizo, lakini baadaye anasema Mungu amemuonesha.